Oh yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, niko na legend Sam Misago. Ukisikia Sam Misago unajua ni nani? Bana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na G Nako Warawara ambapo amekuwa akihusishwa na kukopi na kupaste kwa ngoma mbili, Golo pamoja na Maole ambao amemshirikisha Bella na Bella Tisa.
Yeah. Yes, of course, Go Low ilikuwa ni Jux na G Nako, lakini pia Maole ni Belle 9 na G Nako.
G Nako.
Hizi ni duet na zimekuwa rekodi kubwa kwenye Bongo Flava, lakini zote wakati zinatoka zilizungukwa na story kwamba hizi rekodi zimekopiwa kwa namna moja ama nyingine, huyu akisema chorus hii imetoka Nigeria, lakini hapa Bongo pia Talkstar anasema melody ya hii rekodi ya Maole ni rekodi yake hapa ameshawahi kufanya miaka miwili iliyopita, lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo ameyasikia kwenye hiyo rekodi yanafanana na ngoma yake ya miaka hiyo miwili iliyopita.
Oh, especially kwenye chorus.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na G Nako na amefunguka zaidi.
Mimi ninapokuwa studio huwa sifikiri kitu kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Mara nyingi ninapofanya kazi zangu studio nakuwa in my zone, kwenye zone yangu mwenyewe. Unajua, nakuwa kwenye hisia zangu mwenyewe za tofauti. Kwa hivyo ni ngumu sana kukuta kitu changu ambacho nimefanya kinafanana na mtu mwingine. Kinaweza ikawa kimefanana kinamna ambayo melody maybe za kimuziki, lakini hakiwezi kuwa kimefanana 100%. Sababu mara nyingi wakati mwingine unakuta kodi za muziki zinaingiliana au harmony ama vitu gani. Yeah, hivyo ni vitu vya kawaida kwenye muziki, lakini sijawahi kufanya kitu mimi kucompare na msanii mwingine, ama sijawahi kufanya kitu kwa sababu nimesikia kitu cha mtu mwingine.
Inaathiri chochote utendaji wako wa kazi ikifika hatua kama hiyo?
Haiathiri chochote kwa sababu naamini katika ambacho nakifanya. Tunachokifanya sasa hivi mimi na Belle ni kwamba tunatoa kazi ya project, lakini kazi yangu kama mimi inaweza katoka pia. Sababu tunachokiona ni kwamba kwenye media inabidi kuna miziki mingi ilishwe, inabidi tukave media kiasi kwamba hakuna gap la miziki ya nchi nyingine kupata hiyo playlist. Yaani kwamba ukiangalia playlist ya Tanzania tu yenyewe unakuta imeshashiba. Kwa sababu naamini kabisa tunaweza tukalisha mziki kwa kiasi kikubwa kama Watanzania, na tukawalisha mziki na tukafanya biashara yani kubwa Tanzania tu peke yake. And then unajua kitu kinapofanyaga vizuri Tanzania, unajua kitafanya vizuri Kenya, kitafanya vizuri Uganda, kitafanya vizuri Kenya na maeneo mengine ya jirani. Ndio kitu ambacho tunajaribu kufocus na ndio motivation ambayo tunajaribu kuileta kwenye tasnia.
Napata picha hapo. Kuna kipindi ngoma za nje za wa Nigeria, wakina Davido, wakina nani zilishika kasi. Unataka kuniambia kwamba hatukuwa na kazi nyingi wa Bongo ndio maana ngoma zingine zilikuwa zinapata nafasi?
Yeah, kumekuwa kuna kusikiliziana mara nyingi sana kwa wasanii kwenye kutoa kazi mpya. Kitu ambacho kwangu mimi nakiona sio sahihi kwa sababu hii ni biashara yetu. Japokuwa kila mtu anaangalia biashara yake. Umeona? Kwa hivyo hata kwenye media ni kwamba wasishangae wanapoona labda mimi nimetoa kazi nyingine, Belle katoa kazi nyingine, and then imekuja kazi ya mimi na Belle. Yaani so kinatakiwa kisiwe kitu cha ajabu. Kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba support. Na kwa sababu tunaamini kitu ambacho tunakifanya ni kizuri. Tunachohitaji kikubwa ni support na watu waelewe kwamba sasa hivi tunataka tulishe media, tunataka tukave at least 90% ya kazi ambazo zio zinasikika ziwe ni za Tanzania. Ukienda club unasikia kazi za Tanzania, ukienda kwenye harusi unasikia club na kazi za Kitanzania. Radio, TV, tukave kiasi hicho, manake ukitoka nje ya mipaka, kusema la kweli hawatupi hiyo backup kama ambayo tunawapa sisi, kitu ambacho sio sahihi.